Inakuwa chungu kwa sababu ya mdogo wako.
Poa poa, kaa hivyo akuja ghafla tu.
Tulia basi, naomba kuzungumzia blaza.
Wenyewe safi.
Vipi hapo, mbona tuelewi?
Hapo leo shoga.
Unajua nini? Baza kazingua shikaji, yani kazingua ile kinoma noma, yani kanikata kuku hadi yani simuelewi yani.
Oa, sema nini? Sisi tunakuwa tukupati. Nyosha maelezo. Baba zako kazingua nini? Sio nyosha maelezo ambayo
Mbona apenda kujidandia kiasi hicho? Yaani ni hivi, acha kwa yule blaza yule kaniambia nirudi kijijini na kuku wangu.
Hebu kwanza, sio rudi kijijini bila maelezo yaliyonyooka.
Kijijini.
Hebu tuambie kwanza kisa nini? Sio unakuja unaongea tu hapa, unaongea unaongea.
Yaani
Oa, sikilizeni, oa, sikiliza.
Wewe tuambie kwanza.
Oa, mbona kama mkomea mchumba? Oa, ongea. Ongea mimi kontawa hapa. Chana na jeshi, jeshi anazingua.
Ananiambia nini ujue? Ananiambia, oh, bora kazi kwenda maskani, sijui na sisi, sijui rafiki zako wale sijui kuna sisi, sijui namna gani vipi, mara sijui kijijini, sijui narudi hapa utakunywa pombe. Umeelewa? Sijui na nini huwa tunatumia vitu vikali. Ajua kama mwenyewe mtaki naishi hapo.
Sasa sikia.
Sijui mtamu wake.
Sikia nikupe misondo. Peace ndo kontawa hapo mwenyewe ndo ile ile. Sikia. Yeye kama analeta ugaegea anajiona kontawa, anajiona mwamba jembe nini? Wewe nenda kamsikilizie. Akiamsha wewe njoo geto mama mtu, bora tunaishi tu, sio wenyewe ndo masela.
Nakubali nakubali hapo sasa.
Hapo sikiliza bwana Prince. Mimi hapo ndo nakubaliki mchezo wangu, mpaka na maamuzi yani.
Yaani hapo.
Mume wangu, maji tayari.
Oh.
Kwa mwanangu hapo ndo nilikuwa nakutafuta ujue. Nimekutafuta sana. Mwanangu umekuja maskani, umekuja umenicharazia, oh mimi naiba kuku wako. Wewe una ushahidi gani kama mimi nimekuibia kuku?
Wewe mdogo wangu nakataa. Au hadi tukupige picha tukuletee uone tukurekodi ulivyokumbatia kuku kama ukumbatia demu wako hivi. Alafu saizi unakuja mbele yangu na waka yani unajiona we mwamba sana yani. Au tufanye hivyo ili uamini kama kweli we mwizi na umenibia kuku wangu.
Wewe mwanangu sikia. Kuna watu wakuatishia lakini sio mimi. Hiki kichwa sio ujue, nitakuja nitoe iko kichwa iko nionekanike mimi mbaya. Ushanielewa hizo habari za kishamba, afu mimi sifagilii, afu mimi na mambo mengi ujue. Oya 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 oya.
Nakuona mdogo wangu unaniibia na bitu unanipiga, unipiga ubapa kwenye kifua yani. Wewe unajiona mwamba yani. Ila sikia mdogo wangu, wewe kuna kitu nakitafuta, tutaonana tu yani, hamna shida yani. Wewe mjanja yani mwamba yani, unaniibia afu unanipiga biti.
Habari bwana.
Safi brother Max.
Bwana, kwanza mimi nashukuru sana kuonana na wewe. Sasa bwana, kuwa makini na yule shemeji yako yule anaitwa nani? Mwalu? Mwalu. Yule bwana amepanga kukuteka.
Aha, kuniteka tena? Brother Max, yule shemeji yangu kaja mjini hapa muda sana. Mimi namkea vizuri, hataki kazi, fresh, anakaa nyumbani vizuri. Sasa huko alikofikia huko, huko hatari. Nashukuru umeniambia brother yangu.
Ukaja ukamwambia kwamba nakwambia mimi kesho na kesho kutwa anasikia oh, akandonge kitu bwana, sina ndahamlamo kani londa. Bwana amua, angalia bwana, mimi bwana nitalama moto au vumbi kwa kukwepa. Maana mkao yake ala akandongi kitu bwana.
Ah, uko tena bro.
Ndio hivyo.
Basi asante sana brother yangu. Asante kwa taarifa.
Bwana poa, mimi ngoja nikuache.
Poa, na mimi naenda kwenye mizunguko yangu.
Hamna shida.
Fresh. Huyu shemeji amefikia hatua hiyo tena.
Dada, nimekuta hapa na sijui ni nani. Kwanza yule ni nani? Yaani unajua kabisa yule ni mume wa watu, sio wa mtu, ni mume wa watu. Kwa sababu gani sister asikoe tu sister yangu eh?
Kwa hiyo saizi maisha yangu nyumbani na
Hapana sister.
Kwa hiyo shida nini? Au kumuona yule mtu kaja hapa nyumbani ndio kinachokukera? Eh? Umeona mimi kila kitu anakufanyia. Unajua mimi hela nazitoa wapi? Eh? Umeshaanza kukua saizi, umekuwa na wewe. Kwa hiyo saizi unaniamrisha niolewe na nani, nifanye nini? Au saizi unataka kunitongoza na wewe nioe?
Hapana.
Shida nini?
Shida usalama wako sister. Usalama wako. Mimi nakutetea wewe.
Kwa hiyo kama salamu wangu mimi, kwa hiyo saizi umeweza kunifuatilia hadi ninakoenda. Kwa hiyo saizi uanze hata kunifuatilia na chooni. Nenda kamfuatie beti langu pale, acha kunifuatilia maisha yangu dogo.
Sawa sister, lakini ndio hivyo. Beti lipo kwa nani kwanza?
Ndipo kwa Frank baba.
Lakini ndio hivyo sister, jirekebishe, mimi nishakwambia.
Wewe. Wewe Kisi.
Hapa safi vipi na mbona na mabegi? Au kama ndo ulivyosema kwamba baba zako analeta miusho.
Yaani anazingua, yaani anazingua kinoma. Yaani kawaka vibaya mno nyumbani kule. Yaani nimetoka hapa yenyewe nimetoroka hapa. Toka pale nyumbani anaambia anaenda kutafuta nauli, ndugu zangu kijijini. Sasa kwa nini kijijini kati muni uko hapa? Ndio limekuja.
Sela mwenyewe muuni ile ile. Sema nini mama? Mimi nitamaanisha. Mimi baba zako nitamalizana naye. Mimi msela. Anasusa mchumba, anasusia mimi piskali. Kati mimi mwenyewe sela jita. Tunaishi kibampani mama tabandichi.
Kwa
Mada hapa mwisho wa siku mambo yakawa mengi, si unajua? Hii imeisha. Hii imeisha mama. Pita ndicho unashangaa nini wewe? Afukuza mchumba, huyu jamaa naye mshamba, ana maokoto. Sema nini? Mimi nitamkanyagia huyu bazako. Yeye anajiona mwamba kati sisi ndo wasela. Ila mimi naishi naye. Kuna mtoto mzuri tu, mwenyewe sela. Mwenyewe ndo mwamba, mwenyewe ndo konta. Mimi nitaishi naye. Wa baby. Mimi naishi naye brother zako.
Kama nilivyokuambia mwanzo, jana mimi nimekutana naye mitaa fulani, yule dogo kaniwakia. Haya, yani tena sio kuniwakia tu peke yake. Yani hata kama angekuwa nani angeongea kama ninavyoongea mimi. Dogo kanitolea upanga, kaniambia wewe unanisambazia
Kwa watu unamwambia bro, mimi nakuibia kuku, kuku wenyewe sita tu. Unaona? Yaani angalia sana, yani kawaka kweli kweli, kanipiga na mabapa upanga kwenye kifua, mimi mtu mzima. Sasa nikaona huyu bwana mdogo sasa naona na kuendea, ipo siku atakuja nyumbani atuambie tulale chini, alale na wake zetu kitandani. Nikaona ni bora sasa nije kwako nipate ushauri. Tunamfanyaje huyu bwana mdogo? Naona anakuja juu sasa.
Huyu dogo ashakuwa tishio. Isitoshe na huyu kaka yake ambaye katibu anazingua. Na mimi nilikuwa na wazo kama vipi tumzunguke. Yaani twende kwa mganga tukamtengeneze. Unalionaje?
Mwanangu, hapo umeongea. Kwa sababu mi akili yangu ilivyokuwa inanituma kabla ya kuja kwako, yani kwa nawaza yani ni yule dogo, sababu uwezo wa kumiliki yani kumkunja nikaminya hivi uwezo ninao, ila nikaona hiyo sheria itanihukumu mimi, ila kwa wazo hilo toa kwa mganga, kwa sababu hapa ni kimya kimya.
Mwanangu kijana, yaani kile nikikaa mwanangu kichwani mwangu kitu cha unaona? Yule shemeji yako ile tunampata
Ah, Shemela nampata.
mchimba chumvi mmoja hivi ndo anatoka naye mwanangu. Afu mimi kile kitu pia swago la demu ananichomolea. Umeona? Sasa sielewi kwamba yule jamaa yule kwamba nimfanye kitu gani. Sasa kwa sababu nimekuja kwa muuni mwenzangu tufanye kitu ambacho jamii nzima ikikaa ijiulize kwamba kule vijana watu ni makatili. Umeelewa kitu kama hicho?
Sema nini mwanangu? Hilo swala limeisha. Ushaelewa? Mimi ndo sela, mimi ndo muuni, ni kila kitu mimi nakifanya. Ah, kwa hiyo muuni anamfinya shemeji. Usi. Utasema nini? Hilo swala mimi nalisolve. Mimi mwenyewe na maruani kichwani, mimi mwenyewe ndo sela huyo tunasema naye. Mimi mwenyewe kuna shemeji yako yupo Maumboda pale blaza yake nini anakuja anawaka analeta video za kizuchu. Ila sema huyo mchumba ambao umekuja umemzungumzia hapa. Ah, huyo tunaishi naye. Wewe kama vipi tuingie maskani tukachukue vitu tumwibukie. Anamjua nani aliyomteka Roma? Aliyomteka Roma ndo sisi. Sisi ndo masela, sisi ndo majita. Huyo tunaishi naye kimya kimya. Oya. Ingia Maumboda na kuchukua Zura baba tunapita naye. Hiyo itakuwa vipi? Hizi hapa mwenyewe unaelewa.
Hiyo mimi nilikuwa naitafuta kinyama, ndio kama wewe kama watu watatu. Wewe mwanangu, jamaa mwenyewe ndio huyu hapa.
Ah, kumbe mshamba mwenyewe ndio huyo, sogea hapa.
Wadogo zangu, shida nini?
Sogea hapa.
Oya mwanangu nikisema sogea hapa, sogea hapa.
Subirini kwanza, shida nini?
Sogea hapa.
Oya. Sogea hapa kiamani kabisa. Chapu tunaongea chapu, unaambiwa chapu chapu wewe. Hapo sikia oya. Wewe mshikaji mwenyewe anaonekana mzee kabisa wewe unachukua mademu za watu.
Vua shati. Vua shati unaongea na watu wewe. Vua shati.
Oya chapu, mimi siongeagi sana ujue. Unapoambiwa chapu, fanya chapu. Yaani wewe mwanangu sikia. Wewe mwanangu wa faida, uelewa. Yaani huyu leo anacheza chula, huyu leo anacheza chula. Oya.
Sikia, vua shati. Vua shati. Chapu fanya faster. Ah, oya, subiri oya, nimeona mali mwanangu oya. Oya, oya tulia, ujue hii simu yangu ujue. Oya, toa password kwanza. Chapu. Au sikia, nitajie tu, nitajie, nitaitoa. Ngapi ngapi? Oya, nimekwambia nitajie, sio mpaka unisogelee. Wewe mshamba nini? Taja.
1
1
2 5 0.
2 5 0. Hiyo imeisha. Oya, mvalishe kitenge chapu chapu tuondoke.
Yaani mkono kama unachelewa yani jinsi kuwa na hasira. Oa. Shika hii mali. Shika hii mali.
Oya mwamba, sogea hivi.
Oa, kaa mbali nini acha uga wewe.
Sio tunasumbuana nini?
Shika hii.
Eh? Oya, vaa kitenge mtoto, mtoto mzuri kabisa.
Ah.
Eh, unapenda wachumba. Eh?
Waki unaona hapo? Hiyo inyoshe wewe, sio hivyo. Inyoshe hiyo ndefu. Unaenda kuoga? Wewe, mbona tanyaba nikwambia ishike hiyo ivae hivi.
Ah, hii kofia mimi naishi nayo.
Unavaaje hivyo?
Hii kofia naishi nayo kisela.
Eh, unaenda ni chap chap mwanangu, chap chap au vipi?
Eh.
Sio tupende maneno maneno mengi.
Oya, shika goti, nenda chini. Eh, yes.
Ah, lizagamua.
Ah.
Chap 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 chap. Chap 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 mtoto kiume.
Eh.
Chap chap.
Oya, sikia. Mwanangu sikia. Leo sisi tumekuja kistaarabu. Usielewa? Tumekuja kistaarabu. Eh, yaani unavyoona hapa nimepitia kanisani ndio maana nimekuja hapa sijafanya fujo wala nini. Oya mwanangu.
Leta nguo bwana. Sio kwenda kumpa demu wako.
Malizana naye mshamba huyo.
Basi sikiliza. Ni shati hili sasa.
Ah, oya, hilo shati langu mwanangu alininyima muda.
Sawa. Ah, mwanangu tulia wewe.
Ah, nazingua mwanangu.
Sawa. Fundisho tu hapo. Ukiendelea tena nachokufanya kingine zaidi ya hili hapo.
Oya, hili shamba lako letu.
Hakwenda.
Ah, la kwetu. Au sio? Sabuna mahindi ya mwanangu tutatafuta na ubaya. Sisi tunatembea. Oya mwanangu, siku nyingine usiniletee mapanya mapanya kama hao. Mimi nitakuja nikate kichwa cha mtu hapa nionekane mimi mbaya. Wewe unaleteaje mtu mwenyewe? Mtu mwenyewe anaonekana mtu bwabwa huyo. Anaonekana chochote, yani anaonekana ni mchumba tu. Wewe mtazame kwanza mshamba huyo.
Hii shati yote.